Mambo vipi mtazamaji wa Mawanja Online TV, karibu. Leo nimekutana kijana mmoja, mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 4 ambaye ana uwezo wa kutambua bendera zaidi ya 250 za duniani. Katika hali ya kawaida binadamu wengi, watu wazima, inawezekana pengine kutambua bendera ikawa pengine zisifike hata 50, lakini kijana huyu ama mtoto huyu wa miaka 4 ana uwezo wa kutambua bendera hizi zaidi ya 250 duniani. Na leo tutazungumza hapa na mama yake na mwenyewe pia tutaweza kuona ushuhuda namna ambavyo anaweza kuzitambua bendera hizi hapa.
Come, Ramsey.
Ramsey njoo. Anakimbilia wapi tena Ramsey?
Okay.
Come Ramsey, come here.
Come. Okay.
Hello Ramsey, how are you?
Say I'm fine.
And stay fine.
Italy. It's Italy.
Okay. Italy. And this one?
And this is stop.
This one. Look, this one. Okay. Ah, okay. This one.
This is
This one.
Togo.
Togo.
And this one?
Okay.
This China.
This one is China.
Okay, this one is China.
This one, take this. Tell us.
This one? This one, Ramsey?
This is my name. This is me. This is my name is Mommy.
This one, Ramsey?
My name is Singing.
This one, this country. What country this?
My name is
What country is this?
This country, this country.
Isis.
What country is that?
Is Finland.
Switzerland. And this one?
And this in Zambia.
Look. Zambia. Okay. And this one?
Sierra Leone.
Sierra Leone. And this one?
Tanzania.
Good boy. And this one?
Zimbabwe.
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 Wow.
Good. This one?
France.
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 This one?
Soma.
Soma. Okay. And this one?
Samoa.
South Africa.
South Africa. Wow. This one, Ramsey? This one. Look. This one?
Norway.
Norway. Good boy. This one?
United Kingdom.
United Kingdom.
Kingdom.
This one?
UK.
Tonga.
Tonga. Good, good. This one?
Singapore.
This is
Singapore.
Singapore.
Singapore. This one?
And Kabiti.
Kiribati.
Kiribati.
Good boy. This Malaysia.
Malaysia. Malaysia.
And this one?
Uganda.
Uganda. And this one?
India.
India. Okay. And this one? This one. Look, this one.
United States.
United States. And this one?
Swaziland.
Swaziland. And this one?
Somalia.
Somalia. This one, Ramsey?
Alaska Man.
A nice of man.
Hello, Canada.
This one? Okay, this is Canada. And this one, Ramsey? What country this?
Germany.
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 And Germany.
Okay. And this one, Ramsey?
Spain.
This is Spain. Good boy. And this one?
Good job.
This one?
Finland.
Sweden. Good. This country?
Cambodia.
Ah, this is Cambodia. Wow. This one, Ramsey, what country this?
Tell us.
Papua New Guinea.
Papua New Guinea. Wow.
Papua New Guinea.
And this one?
Tunisia.
Tunisia. Good boy. And this one? This, Ramsey, look at this one.
Ramsey.
This.
This one, look.
South Korea.
Wow, this is South
South Korea. Wow, nice. That's great. Congratulations, Ramsey. Pengine tuzungumze wewe kama mzazi ambaye umemlea mtoto huyu na umemkuza. Pengine uwezo huu mliweza kugundua kipindi gani au wakati upi?
Kwanza tulianza kujua kipindi cha ukuaji wake alivyofika kama mwaka na nusu hivi.
Tulikuwa tunamwekea learning videos mara nyingi kwenye TV ile A for apple, B for ball, 1 2 3 hivyo. Baadaye sasa tukaja kuona anavitamka vile vitu katika huo umri, anajua A for apple mpaka Z for zebra. Kwa hiyo tukajua kwamba mbona ana kichwa chepesi hivyo. Kwa hiyo siku moja tu nadhani akiwa na miaka 2 hivi tukajaribu kusema ngoja tuone hizi countries tumdownloadie, tunaona uwezo wake ukoje. Kwa hiyo tukamdownloadia za Afrika kwanza. Tukaona ndani ya siku kama 2-3 ameshajua most of the countries za Afrika. Tukasema why not za dunia. Kwa hiyo from there akawa yeye mwenyewe kwanza anapenda, akishika tu simu ana type kabisa countries. Kwa hiyo akiweka ile C manake zinatoka country flags, anachagua, anajifunza hivyo hivyo. Kwa hiyo akaendelea kudevelop hivyo mpaka hivi anajua za nchi zote mpaka za South America, za Austria, za Australia zote anazijua.
Pengine kuna kusoma, mlishawahi kumuuliza mwalimu labda uwezo wake mtoto huyu uko vipi pamoja kulinganisha na watoto wengine ambao wapo kwenye umri kama wa kwake? Kuna tofauti yoyote ama shuleni yupo kawaida tu?
Shuleni wanasema yeye yuko tofauti kwa sababu anakamata vitu haraka. Kuna vitu tu hata pale vilivyotengenezwa vya shuleni pale vya kusoma soma anavisoma vizuri. Kitabu cha watoto ambao wako pre-unit, wale wanaojiandaa kwenda darasa la kwanza, yeye anakisoma vizuri kabisa bila wasiwasi. Kwa uwezo wake ni mkubwa, tofauti na umri wake.
Okay. Labda pengine kwa nyinyi wazazi, baada ya kuona uwezo huu wa mtoto, mlishawahi kujitrace wenyewe nyuma katika historia zenu, labda baba au mama, kuna historia ambayo inaonyesha kati yenu kuna pengine kuna mzazi wa nyuma huko, labda ni babu au baba yake babu au babu yake babu alishakuwa na uwezo mkubwa kiasi hicho, sema ni kwa zamani kidogo.
Yes, kwa upande wote wawili tuko smart. Mimi na babake wote sio wabaya.
Unajipa shavu kidogo.
Babake japo yeye ni smart zaidi especially in mathematics, lakini kwa upande wangu mimi kwa vitu ninavyoviona nahisi upande wangu mimi kuna baba yangu ni mtu ambaye hata alikuwa akiongea akifanya vitu vyake unasema huyu mtu ana IQ kubwa. Na kaka yangu pia ambaye ni kaka wa pili kuzaliwa kwetu, na yeye ni engineer by birth, yani kwamba amezaliwa tu na kitu chake mwenyewe, anaweza akaunda vitu vyake hata hajaenda shule.
Okay. Nje hapo uwezo mwingine na uwezo gani bwana Rams?
Ramsi anaweza kuoperate laptop vizuri sana, kwamba anaweza akabadilisha kwanza, akatafuta vitu hizo folders, hata unaweza ukaficha wapi, akapata hilo folder, ukashangaa tu ameliweka hapo analiangalia.
Oh. Okay.
Anaweza pia akabadilisha hata rangi za ile screen, labda ukakuta picha nzima inaonekana ya njano, unaweza ikawa labda ndo ameharibu, lakini ye mwenyewe baadaye anakuja anarudisha. Anaweza akabadilisha mpaka language kabisa, unaona ni Kichina kinasoma pale, lakini baadaye akarudi akarudisha. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana katika kushika, yani zile steps zake anavyoenda kwenye laptop akijaribu akijaribu, unakuta baadaye anafanya hivyo. Kwa ndo tulichogundua.
Kwa hiyo sio kwamba anafanya bahati mbaya anakosea, ni kwamba anaweka marangi anabadilisha na baadaye anaweza kaurudisha ya mwanzo.
Yani anafanya tena kwa makusudi kabisa.
Alifundishwa hii ama amejua tu mwenyewe from nowhere, amefungua laptop amekutana hivyo vitu, ama kuna mtu alikuwa anamuona kama ni baba ni nani anafungua ndio maana akaja kujua hivyo?
Yani hakuna aliyewahi kukaa naye chini amfundishe laptop, ni yeye tu utundu wake.
Oh. Okay. Nje hapo pia uliniambia kama ana uwezo wa kusoma sentensi.
Yes, anasoma sentensi nzima, yani hata kitabu ile zile story books unakuta kabisa anasoma vizuri. Labda kwa kukwama ni yale maneno machache ambayo unaona kabisa haya ni magumu, lakini yale maneno ya kawaida, my mom is going to school, nini hizo, yani hizo sentence fupi fupi ndefu ambazo hazina maneno yale makubwa makubwa, anasoma vizuri kabisa.
Na ni mtoto wako wangapi?
Huyu ni mtoto wangu wa pili kati ya watoto watatu.
Okay. Unawe mkubwa kabisa ambaye ana umri gani?
Ana miaka 8.
Miaka 8. Lakini hao ilikuwa tofauti kabisa na huyu.
Yani ni tofauti. Wao wengine huyu wa kwanza alikuwa anaenda tu vile age yake ilivyo, lakini huyu uwezo wake umekuwa ni mkubwa zaidi kulinganisha na age yake.
Kikawaida mtoto utaona watoto watatu kwa una experience na kujumlisha marafiki, ndugu, wazazi hivyo. Kikawaida mtoto mdogo kama huyu ambaye ana miaka 4 sasa, nadhani uliniambia pia ndo mwezi huu ameingia 4 rasmi, sio? Kikawaida mtoto anakuwa na uwezo wa kusoma japo sentensi akiwa na umri gani?
Wengi ni kuanzia miaka 5, 6, wale wanaojiandaa kuanza standard 1 ndio wanakuta wameshafika ile level ya kusoma sentence, lakini huyu bado yuko baby class.
Amewahi.
Yuko baby class bado.
Okay. Sawa sawa. Anaitwa Ramso nani?
Anaitwa Ramsi Mponda.
Ramsi Mponda. Na wewe mama mzazi unaitwa nani?
Yes. Naitwa Sylvia Limo.
Sylvia Limo.
Yes.
Sylvia Limo.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo sasa hivi naamini pengine kuna kitu chochote unaweza.
Sijui kama kuna shule za namna hiyo au yani natamani apate coaching fulani kutokana na uwezo alionao. Nahisi ana uwezo mkubwa kuliko sisi labda tunavyoenda. Kwa hata kwa maoni, kwa kusuggest shule au kufanyaje msaada zaidi. Maana kwa shule ambazo nazihisi nazijua, mfano fedha, ada yake yenyewe tu hata robo mtu kidogo unaona hii itakuwaje? Yes. Kwa hiyo mimi kwa au sisi wazazi wake tunachotamani apate shule ambayo inaweza ikamcoach hicho kitu alichonacho.
Sawa. Kitu ambacho natamani bibie Sylvia, shule ambayo itamcoach ili afikie zaidi ya hapo ambapo mtoto huyu amefikia. Umemwona uwezo wake, ana uwezo wa kutambua bendera, na hizi ni baadhi tu ya bendera ambazo zipo, lakini uwezo wake ni zaidi ya bendera 260 za duniani kote anaweza kuzitambua, lakini hizi ni baadhi tu ambazo umeweza kuona. Anaitwa Rams, ni mtoto mdogo sana kama unavyomuona, ni mtoto ambaye ana umri wa miaka 4, na umri wa miaka 4 amefikisha rasmi, nadhani mwezi huu au ndio mwezi ujao unaokuja, mwezi wa 9 anafikisha rasmi. Ni mtoto mdogo kweli kweli, lakini ana uwezo mkubwa, anaweza akasoma sentensi yote akaimaliza. Ana uwezo wa kuoperate laptop kama ulivyomsikia mama yake mzazi amezungumza, anaweza akabadilisha rangi na akairudisha vile vile. Yani sio bahati mbaya, ni kwamba ameamua. Na kikubwa zaidi ni kwamba tumeambiwa ni kwamba hiyo laptop sio kwamba amefundishwa, ni yeye mwenyewe tu kwa uwezo wake kafungua, amefanya aliyofanya mpaka amegundua hivyo vitu. Unaweza kuona namna gani ambavyo mtoto ana kipaji cha ajabu. Anyway, hii ni Mawanja Online TV. Endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uweze kupata updates mbalimbali. Mimi naitwa G. Bye bye for now.